Asante sana kwa fursa hii. Mimi naitwa Geoffrey Kirenga, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Kuendeleza Kilimo Tanzania, inajulikana kama Agricultural Growth Corridors of Tanzania. Zamani ilikuwa inajulikana kama SAGCOT, lakini sasa hivi tumeanza kufanya kazi katika maeneo mengine nchini, ndio tunajipanga na ndio maana tunaita AGCOT, Agricultural Growth Corridors of Tanzania. Mimi katika kazi zangu kwenye sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, lakini na zile ambazo vile vile zinafanya kazi katika maeneo ya maliasili na rasilimali mbalimbali zilizoko hapa nchini, nimeona umuhimu mkubwa sana wa huduma ya research na kuendeleza maarifa na matumizi ya maarifa hayo ambayo inafanywa na watafiti mbalimbali katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, sekta ya misitu, sekta ya maliasili, lakini vile vile sekta zingine ambazo zinatoa huduma, kwa mfano masuala ya chakula barafu au cold chains, masuala ya afya za binadamu ambao binadamu ni sehemu muhimu sana kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo kwenye upande wa afya vile vile ni muhimu, lakini kwenye huduma ambazo zinahudumia sekta ya kilimo, miundombinu, barabara, umwagiliaji, mawasiliano, nishati, hasa umeme na nishati mbadala ambazo tunatumia kwa mfano biogas, lakini na maeneo mengine ambayo ni ya mawasiliano. Kwa mfano kama kazi unavyofanya sasa hivi, tunaweza tukafanya mawasiliano kama haya kusudi waweze kupata elimu. Lakini vile vile kuna utafiti ambao unafanyika katika jamii, sayansi jamii, masuala ya tabia na mienendo mbalimbali ya watu, ni kwa nini maendeleo yanapatikana na maendeleo hayapatikani. Wote hawa ni watafiti ambao wanafanya kazi muhimu sana. Lakini vile vile kuna utafiti ambao unafanyika katika teknolojia za tehama, kwa maana electronics, masuala ya computers, na sasa hivi wanasema kwamba kuna masuala ya utumizi ya elimu ya ubongo bandia au artificial intelligence. Haya yote ni maeneo ya utafiti ambayo yana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi. Sasa swala la kufanya utafiti, swala la kuhakikisha ule utafiti unakuwa na manufaa kwa maendeleo ya nchi yetu na bara la Afrika kwa ujumla, lakini vile vile namna ambavyo unaweza kutoa mchango wa kufahamu ni nini ambacho kinabidi kifanyike, utafiti wa namna gani ambao unabidi ufanyike kusudi uweze kutusaidia kupiga hatua za maendeleo ambayo tunataka kuyafikia, na namna ambavyo utafiti huo unaweza ukafika kwa watumiaji na ukaweza kuleta maendeleo ambayo tunayataka. Ni muhimu sana kwa watafiti kujitambua na kuwa na chombo chao ambacho kinaweza kikawafanya wakaja pamoja kusudi waweze kuleta yale maendeleo ambayo yanatakiwa. Sasa katika kutafuta ni namna gani inaweza kufanyika hivyo, ndio maana ikaundwa hiyo association ambayo inaitwa ATARE, ni Association of Tanzanian Researchers. Na ATARE ina malengo yake makuu ambayo ni kuwafanya watafiti waweze kukaa pamoja, wakafanya kazi kwa pamoja, wakaelewa kwamba kile wanachokifanya ni kitu ambacho ni cha kipaumbele kwao na kwa nchi kwa ujumla wake. Na ATARE ina zaidi ya kuwafanya watu wanakuja wanafanya kazi kwa pamoja, lakini vile vile inaweza kutumika katika kutoa elimu na kuwajengea uwezo watafiti wa Tanzania, kuwafanya wakaja wakafanya kazi pamoja. Lakini muhimu zaidi ni namna gani ambavyo inaweza kutumika na kusaidia wawe na sauti ya pamoja kwenye masuala ambayo ni muhimu kwenye kuendeleza utafiti. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, baada ya utafiti kufanyika, ni muhimu sana utafiti ule uweze kutumika na kuleta maendeleo. Na baadaye kidogo nitalieleza hili zaidi. Kwa hiyo swala la kusambaza utafiti uweze kuwafikia walengwa ni jambo la muhimu sana, na hili linatuhusu wote, watafiti na wale ambao tunafanya kazi kwa karibu na utafiti. Lakini muhimu zaidi vile vile ni namna ambavyo watafiti wachanga wanavyoweza kujifunza kwa watafiti ambao ni wabobezi. Na vile vile jinsi ambavyo watafiti ambao ni wabobezi wanavyoweza kuwafikia watafiti ambao ni wachanga na kuweza kupeana maarifa, ujuzi na uzoefu Kwa namna ambavyo wale wachanga wanaweza wakajifunza, lakini vile vile ambao wale ni wazoefu wanaweza wakajifunza kutoka kwa watafiti wachanga. Unajua, kwa mfano kama sasa hivi masuala ya matumizi ya teknolojia kama TEHAMA, IT, masuala haya ya artificial intelligence, mambo mengi sana na ujuzi mwingi uko kwa watafiti ambao sio wakomavu, ni wale vijana, na watafiti ambao ni wakomavu ambao wana uzoefu wa muda mwingi, kuna mambo mengi vile vile wanaweza wakajifunza kutoka kwa watafiti ambao ni vijana. Na mwisho kabisa, jambo ambalo ni la msingi sana, utafiti ambao tunaufanya ni muhimu sana uendane na mila, desturi na tabia zetu, hasa utafiti ambao uko kwenye jamii. Kuna mambo mengi ambayo sasa hivi kizazi kilichopita kimefanya, mababu na bibi zetu, lakini haya yanahitaji kuwa documented, yanahitaji yaweze yakawekwa vizuri kusudi yaweze kuinform, yaweze kuhabarisha jamii yetu ya kisasa ambayo hususan ni vijana, ni namna gani ambavyo tunaweza tukachota ile hazina iliyokuwepo wakati huo ikitusaidia katika kutoa majawabu ya changamoto ambazo tunakabiliana nazo sasa hivi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nimejaribu kueleza umuhimu wa utafiti, jinsi ambavyo ni muhimu waweze kuja kufanya kazi pamoja, jinsi ambavyo taasisi kama hii ya TARE inavyoweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba tunajua ni nini ambacho kinaweza kufanyika katika maeneo mbalimbali, sekta zetu mbalimbali kama kilimo, mifugo, uvuvi, afya, miundombinu, lakini vile vile kwenye maeneo ya TEHAMA, lakini vile vile utafiti ambao ni wa sayansi ya kijamii. Haya yote ni ya muhimu. Kwa hiyo watafiti wanapokuja pamoja wanaweza wakapata mbinu za jinsi ambavyo wanaweza kusaidiana wao wenyewe, na vile vile muhimu sana kuangalia kwamba utafiti uweze kuendana na mila, desturi na tamaduni zetu kusudi uweze kutufaidisha kwa namna ambayo inatakiwa. Mwisho kabisa, chombo kama hiki kinaweza kikatumika katika kuhakikisha kwamba watafiti wa Tanzania wanaungana na wanaweza kuwafikia watafiti wenzao katika maeneo mbalimbali, nchi jirani, bara la Afrika, lakini vile vile ulimwenguni. Mwisho kabisa, utafiti una gharama. Kunahitaji sauti ya pamoja kuhamasisha serikali iweze kutekeleza yale ambayo yameahidiwa katika utafiti katika nyanja zote. Lakini muhimu zaidi ni kwamba ni muhimu sana watafiti waweze kuelewa namna gani ya kuweza kudocument na kuleta mapendekezo ambayo yanaweza kwenda kwenye taasisi za utafiti duniani. Kuna majukwaa mbalimbali ambayo yanatumiwa na watafiti duniani katika kuhakikisha kwamba pesa zinatengwa na rasilimali zinapatikana na vifaa vya kufanya utafiti vinapatikana na maeneo ya kufanya utafiti yanapatikana katika sekta hizi zote mbalimbali, kusudi utafiti uweze kufanyika na utafiti uweze kuwafikia wale ambao ni walengwa, lakini vile vile katika kujenga uwezo wao wenyewe watafiti. Kwa hiyo kuna mambo mengi na nafikiri TARE ina nafasi nzuri sana ya kufanya haya mambo. Wakati tulipokuwa tunazindua TARE pale Dar es Salaam mwaka uliopita, nilieleza namna ambavyo kwenye miaka takriban 1600 huko Uingereza waliweza kuunda chama chao kama hiki, na kupitia kicho chama ndio waliweza kupatikana watu ambao ni mabingwa wa utafiti duniani, kina Sir Isaac Newton na wengine wote ambao wamefanya mambo makubwa sana ya mageuzi ya sayansi duniani na kuleta utajirisho mkubwa sana kwa nchi ya Uingereza na kuweza kuwa nchi ya viwanda ya kwanza duniani, na wakaweza kuwa na hata dola ambayo ni ya kidunia. Kwa hiyo Afrika tunapotaka kujikomboa na kujitanabaisha katika mataifa na kuweza na Afrika tena iweze kurudia ile nafasi yake ya kuwa chimbuko la ubunifu na sayansi duniani, sasa hivi inabidi watafiti wa Tanzania na watafiti wa Afrika waje pamoja wafanye kazi kwa pamoja. Naomba nichukue nafasi hii kuwaasa, kwanza kuhabarisha watafiti kwamba kuna hiki chama cha Association of Tanzanian Researchers. Na pili, baada ya kuwafahamisha, naomba kwamba waweze kufahamu umuhimu wa kuja pamoja na kuweza kuunganisha nguvu zao kwa pamoja kusudi hiki chama kiweze kusimama na kutekeleza hayo ambayo nimeyazungumza hapo awali. Kwa hiyo watafiti, hiki ni chombo chenu na nawashauri sana tuweze kuungana kwa pamoja, muweze kuja kwa pamoja, na wale ambao tunatumia matokeo ya utafiti Bila shaka tutakuwa tuna imani kubwa zaidi wakati ambapo tunajua tunaongea na watu ambao wako kwenye chombo ambacho kinajifahamu, chombo ambacho kinafahamika, kinatambulika na serikali, kimeandikishwa, kina misingi yake, lakini kinahusisha watu karibu wote ambao wako kwenye utafiti. Kwa hiyo nachukua nafasi hii.